Wasanii mmoja akiwa ni msanii wa muziki huku mwingine akiwa ni msanii wa filamu Tanzania. Hapa namzungumzia Kusah pamoja na Aunt Ezekiel. Wao baada ya tarehe 3 mwezi wa 3 2025 siku ya Jumatatu kuweza kubarikiwa kupata mtoto jinsia ya kike, hatimaye wawili hao wamekuja hadharani na kuweza kutamka rasmi jina la binti yao huyo ambaye wameipa jina la Queen Zara. Sasa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Aunt Ezekiel ambaye ni mama wa mtoto, ameandika kusema kwamba alhamdulillah another one, asanteni wote kwa dua zenu nzuri za kutamani tupate mtoto wa kike. Mungu amesikia maombi yetu na ametupa binti mswiti sana, huyu anaitwa Queen Zara. Lakini pia akaacha swali kwetu sisi mashabiki ambao tumekuwa tukiwafuatilia, akatuuliza kusema kwamba huyu anaitwa Queen Zara, wewe unahisi atakuwa akafanana na nani? Lakini pia akatag pale wimbo wa mtoto ambao ameimbiwa ni wewe ya Kusah ambaye ni mume wa Aunt Ezekiel, lakini pia ndo baba wa mtoto. Lakini siku mbili nyuma, hapa nazungumzia Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 3 2025, siku ya Jumatatu tulizungumza kwamba tayari wawili hawa wameshapata mtoto, na hitaji kubwa la Kusah tangu mke wake ama mwanamke wake anapata ujauzito lilikuwa ni kupata mtoto wa kike, na kama unavyoona video zilitembea na tulikuwa hapa sawa tukimuonesha Kusah akiwa amefurahia ujio wa mgeni wake ambaye aliwasili siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi huu wa 3. Na rasmi sasa binti huyu wamempa jina na wamependa kumuita Queen Zara. Tuandikie kwenye comment hapo na sisi tuweze kufahamu, je, wewe unadhani huyu mtoto atakuwa amefanana na baba au na mama yake? Mimi karata yangu naiweka kwa baba kwa sababu baba ndiye alihitaji mtoto wa kike tangu mwanzo kabisa ujauzito. Bana, hii ni Sawasawa Digital. Ili kwa kwanza kupata taarifa zetu, make sure una subscribe, lakini pia una turn on notification bell ili wa kwanza kupata taarifa ambazo tumekuwa tumekuwekea. Lakini pia kucomment jambo lako la msingi kama nilivyokuambia hapo, tuambie mtoto atakuwa amefanana na nani, aidha ni Kusah ama Aunt Ezekiel. Lakini tunapenda ukilike kama ambavyo sisi tunavyosema Sawasawa Digital, habari kiganjani.